Every single year.
Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Je, unafahamu msitu wa Kereita katika kaunti ya Kiambu? Katika makala ya leo ya Tembea Kenya, mwanahabari wetu Nick Wambua anakujuza yaliyofichwa ndani ya msitu huo, hali kadhalika michezo ya kipekee isiyopatikana kwingineko humu nchini.
Kilomita 60 kutoka jiji la Nairobi katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ukifika eneo la Kimende ndipo utapata njia inayokuelekeza katika msitu wa Kereita. Unapofika hapa unakaribishwa na kelele za watu wakishiriki michezo mbalimbali. Mchezo unaovutia wengi kutoka maeneo ya mbali ni huu unatambulika kama zip lining. Mikanda ya Kereita ikiwa ndiyo ya pili kwa urefu barani Afrika.
It's a fantastic place. I'm amazed with the way that the place has been built and the things are going. So it's a place to be.
Here in Africa, we are the second longest zipliners, South Africa being the longest. But in East Africa, we are actually the longest.
We are going to be your instructors, okay?
Hata hivyo, sio kila mtu aliye na uwezo wa kushiriki mchezo.
You need to be above 1.4 meters, the height. Then we consider on kgs, you should not be above 115 kgs. If you are asthmatic, you can, if you have an inhaler, you can come along with it. You should not be having broken lips.
Mchezo wa mishale maarufu archery pia ni kivutio cha wageni wanaozuru Kereita. Ni mchezo unaochezwa na zaidi ya mtu mmoja. Shughuli ya hapa ikiwa ni kufyatua mishale na kulenga katikati penye alama nyingi zaidi.
It's very exciting for you to shoot bows and arrows here at the forest.
Na familia yako, kupumbaza, kuvuta hewa safi kuliko ile hewa tuko nayo kule Nairobi. Ukitaka kujihimiza kidogo, ukitaka kufanya yani kutingisha mwili kidogo pia uje hapa utafurahia.
Mchezo wa paintballing ni mchezo unaohusisha bunduki na mipira midogo ya rangi. Bendera hii huwekwa katikati ya uwanja, kisha timu moja inalazimika kuiweka bendera yenyewe upande wa upinzani, ndipo mchezo ukamilike.
The main objective of starting up the forest was to encourage Kenyans to go out there and have adventure, weddings and proposals with the amazing view.
Shirika la The Forest lilianza operesheni rasmi mwaka 2016 ambapo eneo hili lilifunguliwa kwa umma, likiwa ni eneo nzuri la familia au hata wapenzi kujivinjari. Msitu wa Kereita pia ni pahali pa mashirika au kampuni kuwashirikisha wafanyikazi kwenye zoezi la team building.
It's a new thing for Kenyans, and I think it makes them extremely happy.
A place where you want to get out of the busy Nairobi lifestyle and come and just have a relaxing, high tensed activity day with your family.